Swali nimeuliza ni swala la kwenye misiba tu au ni kwenye ugonjwa? Swali nimeulizwa ni kwenye misiba tu au ni kwenye ugonjwa? Maana ya umoja ni kwamba kwanza watu mjuane, pili mshirikiane. Ina maana mkishashirikiana, mkishatengeneza umoja wenye kueleweka, tunamsikiliza kiongozi wetu mkubwa. Endapo taarifa za mgonjwa zitakuja kwamba hali yake ni mbaya, ina maana sisi sote watu 300 tukiambiwa bwana kuna mchango wa shilingi 1,000,000 na 300,000, sisi tutashindwa kutoa. Kwa hiyo ikifika misiba na mkutano mkuu, watu pale ni maswali mengi yataulizwa. Mimi nilikuwa naomba, maoni yangu, nilikuwa naomba niulizwe maswali machache tu, kwa sababu mengine nitakuwa sina uwezo nao ya kuyajibu, kwa maana nilipewa nafasi tu, sijapewa nafasi ya kuulizwa maswali na kuweza kuyajibu. Kwa maana labda kama kuna mwenye swali jingine dogo jepesi ambalo anajua kabisa hili yule bwana kwa umri aliyokuwepo nao na uwezo aliokuwa nao ana uwezo wa kulijibu hilo swali, basi ningeomba mnijulishe. Swali jingine,
Wakina mama mwenye swali ambaye haja
uliza kiongozi.
Swali langu, inawezekana mtu amekuja mchango hana na hili jambo limepita, sasa akitaka kutoa anafanya
Tuliamua kuchagua namba ya kiongozi mmoja ambaye ni Ustazi Haji, kwa maana sasa hivi tumefunga daftari hili kufikia 800,000 karibuni na 20,000, lakini kuna michango ambayo inaendelea sasa hivi kupitia kwenye lile, kupitia namba ya simu ya kiongozi.
ni vizuri uhitaji hiyo namba.
Namba ya simu ya kiongozi ya Ustazi Haji ambayo anapokelea ni samani kidogo. Samani kidogo, samani ya Tigo ya Airtel
0788
ni 0788 74 13 23.
74 13 23.
Tunarudia
0788
0788 74
74 13 13 23.
13 23. Tayari umeshaiandika? Basi hiyo utawasiliana naye. Jina anaitwa Haji Hassan. Itakuwa maendeleo sasa. Tumeshaishika namba.
Au tuirudie?
Utapewa na mwenzako bwana
Tuirudie.
Haji Hassani.
Kuna watu hawajakariri jamani,
wenzake, kama hujaandika mwenzako shaandika hapo.
bado hamjakariri, turudie.
Kwa hiyo hiyo imeshaeleweka. Kwa hiyo tunarudia tena kauli zetu za kwanza. Hatujasema mwenye kikundi chake mwenye chama chake akivunje, hilo hatujasema. Endelea na chama chako. Hatujasema tunatengeneza chama cha watu wa Kwashemshi, hilo hatujasema. Tunatengeneza umoja wa watu wa Kwashemshi, hilo tumezungumza. Na hatujakurupuka. Viongozi walioamua kutengeneza umoja huu ni watu wenye weredi. Waliangalia misiba ambayo tumeisafirisha. Kuna misiba karibuni mitano, watu hawajulikani. Kusafirisha msiba wake imekuwa ni shida, michango iliyokuwa inatoka ni shida. Ndio maana tukaamua kuja na wazo hili, kwa maana mtu yuko ndani ya chama lakini chama hakimsaidii vile ipasavyo. Chama kinaangalia kwamba huyu ni mtoto wa fulani, ndio kinamsaidia. Kwa maana hiyo ndio tukaamua kuja na swala hili la umoja wa watu wa Kwashemshi. Hili sasa lina hiari, sio la lazima. Hili lina hiari. Unataka uingie kwenye umoja wa watu wa Kwashemshi, ni hiari yako kuwepo kwenye daftari. Hutaki lakini mtu wa Kwashemshi,